Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza na kusalimu katika jina la Bwana. Na napenda kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuendelea na maombi yetu siku ya leo. Ila ninatumaini kabisa ulifanikiwa kuweza kuomba maombi ambayo tulituma siku ya kwanza na tulituma maombi ya rehema. Basi kama hukupata nafasi ya kuweza kuomba, ninaomba urudie uyapate hayo maombi na uweze kuomba rehema uiachilie kwenye maisha yako, kwa sababu tulivyoomba kwenye rehema tulisema rehema inaleta upatanisho kati yetu na Mungu, na tumesema kabisa tunaanza na Mungu kwanza na vitu vingine vyote vitafuata baadaye. Kwa hiyo hakikisha unaomba ili Mungu aweze kutujibu maombi yetu yote. Ila siku ya leo tunarudi kwenye ule mwongozo wetu wa maombi 16 ambayo tumetuma ndani ya grupu, na leo tutaanza na awamu ya kwanza wa yale maombi, na tutaanza na ombi la kwanza ambalo linasema kunyunyiza damu ya Yesu kwenye huu mwaka. Kwa hiyo leo, ndugu msikilizaji, mtu wa Mungu, tutaanza kunyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwaka huu wa 2025. Na ombi la pili ambalo tutaenda kuomba ni kunyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la mwaka ili lipitishe yaliyo ya Mungu tu kwenye maisha yetu. Na ombi la tatu ambalo tutaenda kuomba ni tutaomba malango yako yawe wazi ndani ya mwaka huu wa 2025. Ila mtu wa Mungu, ukiangalia kwenye mwongozo wako wa maombi, ombi namba 14 tumeandika ya kwamba andika maombi yako 12 ambayo unataka kuona Mungu anakujibu ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoisikia sauti hii, hakikisha sasa hivi unaandika maombi yako 12 ili tunapoenda kuomba kunyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwaka huu, kunyunyiza damu ya Yesu ndani ya malango na kuombea malango yetu yawe wazi, basi na maombi yako 12 yawepo pembeni ili tuweze kuyanyunyizia damu ya Yesu, tuhakikishe Mungu anaenda kuyaridhia na kutujibu maombi yetu yote. Lakini pia tunapoenda kuomba sasa hivi, hakikisha mtu wa Mungu unakuwa na malengo au mipango yako ambayo unatamani kuitimiza ndani ya mwaka huu. Ni vyema mtu wa Mungu uwe na maono na malengo kama neno la Mungu ambavyo linasema kwenye Mithali 29 mstari wa 18, neno linasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo ni vyema mtu wa Mungu uwe na maono yako ambayo utahakikisha unayatimiza ili uweze kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Basi tuweze kurudi kwenye mwongozo wa maombi yetu na tuweze kuanza kuomba. Nimesema leo kabisa tunaanza kunyunyiza damu ya Yesu. Kwa nini Roho Mtakatifu anataka tuanze na damu yake? Ukisoma neno la Mungu linasema hakuna lililoanza pasipo damu, hakuna. Vyote unavyoviona vimezaliwa kwenye dunia vilizaliwa ndani ya damu ya Yesu. Vyote unavyoviona vinaishi kwenye dunia vinaishi ndani ya damu ya Yesu. Vitu vingi vinavyozaliwa nje ya damu ya Yesu havina maisha marefu, uhai wake unakuwa mfupi. Ndio maana leo kabla ya kutaka kitu chochote, kwanza tunaenda kuachilia damu ya Yesu ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo tutapita ndani ya miezi yote 12, ndani ya wiki zote 12, ndani ya siku zote tukinyunyiza damu ya Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu ili tuwe salama, tunanyunyiza damu ya Yesu ili tuwe na ujasiri, tunanyunyiza damu ya Yesu ili Mungu atuangalie, kwa sababu ukisoma maandiko yanasema damu ya Yesu inanena mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda kuiachilia damu ya Yesu kwanza, ili ianze kunena mema juu ya maisha yako, ili ianze kunena mema juu ya kazi zako, ili ianze kunena mema juu ya vitu ulivyo navyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, damu ya Yesu ina sauti, damu ya Yesu inasema, damu ya Yesu inaokoa. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tunavihitaji ndani ya huu mwaka tunahitaji vizaliwe ndani ya damu ya Yesu, kama ambavyo tunavyofahamu kwamba nyakati hizi ni nyakati za uovu mwingi, lakini ili Mungu avutiwe na mtu aje, lazima aione damu yake. Kwa mfano tukisoma kwenye neno la Mungu kwenye Kutoka Tukisoma neno la Mungu kwenye Kutoka 12, tukisema ule mstari wa kwanza mpaka wa pili, tunaona kile kipindi Musa akati Mungu anataka kuwaondoa kwenye utumwa kutoka Misri awapeleke sasa kwenye nchi ya ahadi, kwenye Kanaani, ili wakapate maziwa na asali. Tunaona damu ilikuwepo kwanza. Neno la Mungu linasema hivi, Kutoka 12 ukianza ule mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kama ambavyo mtu wa Mungu leo, huu ni mwezi wa mwanzo wa mwaka kwetu. Kwa hiyo huu ni mwezi wa kwanza na Mungu anaanza kusema na sisi. Na ukisoma ule Kutoka 12 hiyo hiyo mstari wa 7 anasema, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika vizingiti na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Kwa hiyo alikuwa anawaelekeza ndani ya mwanzo wa mwezi wanapoanza, ili waweze kutoka waende kwenye nchi ya ahadi, kuna kitu wanatakiwa kufanya. Wanatakiwa kuchukua damu waipake kwenye kizingiti cha juu, kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wa 12 na wa 13 anasema hivi, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Mungu alikuwa anamuelekeza Musa ya kwamba ili niweze kuwatoa kwenye hili lango muingie kwenye msimu mwingine wa mwanzo wa mwaka kwenu, mimi Mungu nitapita, na nitakapopita mimi Mungu nitapiga na kuua, nitawapiga wana wazaliwa wa kwanza, lakini pia alielezea wa mwanadamu mpaka wa mnyama. Kwa hiyo tunapoanza huu mwaka tunataka kuhakikisha ndani ya mwaka mzima tuko salama. Kwa hiyo tunaanza na damu ya Yesu ili Mungu au muharibu asiweze kufanyaje, asiweze kutupiga, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kupiga na shetani ana kawaida ya kuchinja, ana kawaida ya kuua na ana kawaida ya kuharibu. Sasa kwa nini vitu vyote vinatokea? Kwa sababu kunakuwa na dhambi na kwa sababu kunakuwa na makosa, ila pia kwa sababu hivyo vitu vinakuwa vimezaliwa nje ya damu ya Yesu. Ukisoma mstari wa 13 Kutoka 12:13 anasema hivi, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa hiyo ukiangalia ili andiko, mtu wa Mungu, Mungu ndio alikuwa anapita anapiga, na alikuwa anawaelekeza ili nisiwapige na nisiwaangamize, niione damu. Ndio maana leo mwanzo kabisa wa mwaka tunataka kunyunyiza damu, ili Mungu atakapokuwa anapita ndani ya mwaka huu, ndani ya miezi yote 12, aione damu ndani ya nyumba yako, aione damu kwenye ukoo wako, aione damu kwenye familia yako, aone damu kwenye uchumi wako, aone damu kwenye mifugo yako, aone damu kwenye maombi yako 12, lakini pia aone damu kwenye malengo na maono ulio nayo ambayo wewe unataka kufanya. Damu ya Yesu itafanya Mungu ajibu maombi yote sawasawa na mapenzi yake na neno lake. Lakini pia damu ya Yesu itafanya lango lako liwe wazi ili malaika wawe wanapita, wawe wanapanda na kushuka, wawe wanaingia na kutoka. Damu ya Yesu ndio inafanya hivyo. Ndio maana neno la Mungu linasema Yesu alikuja ili tuwe na uzima wa milele kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo damu ya Yesu inao uzima na damu ya Yesu unao umilele. Kwa hiyo chochote tunachoenda kukizaa leo tunakizaa ndani ya uzima na tunaenda kukizaa ndani ya umilele. Kwa hiyo tutadumu. Damu ya Yesu ilikuja ili sisi wote tuzaliwe, tuwe hai, tuwe huru. Mtu wa Mungu, damu ya Yesu inafanya vitu vingi sana. Natamani nikuelezee kwa urefu sana, lakini nataka tukaingie tu kuomba. Damu ya Yesu inakupa ujasiri wa kuingia mbele za Mungu kwa ujasiri, kwa sababu inakusafisha. Damu ya Yesu ina harufu njema. Ukisoma kwenye Mambo ya Walawi 17 Mstari wa 11 anasema hivi, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unatafuta uzima, mtu yoyote ambaye unatafuta uhai wa kitu chochote, uhai upo katika damu. Ndio maana leo tunasema ndani ya haya maombi yetu tunayoanza, tunaanza na damu ya Yesu ili vitu vyetu vyote viwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Kwa hiyo Mungu ametupa hii damu, ndio maana tunaenda kuiachilia ili tuwe sawa, ili tuwe salama. Anasema ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo tunapoenda kuachilia hii damu ya Yesu leo, tunafanya upatanisho, lakini tunakuwa sawa na Mungu, lakini tunaweza kwenda mbele zake pia kwa ujasiri. Kwa hiyo tutakapoinyunyizia hii damu ya Yesu, tutaenda mbele za Mungu sasa kumwambia Mungu, tuna haya maombi yetu, Mungu tuna hii mipango yetu. Na Mungu akituangalia anasema kweli nimeiona ile damu, kweli nitakaposhuka kwa ajili ya kuipiga dhambi, kweli nitakaposhuka kwa ajili ya kukataa baadhi ya vitu, hawa ambao kwenye malango yao, kwenye mwaka wao wameweka damu, mimi nitawarehemu wao. Kwa sababu neno la Mungu linasema, ukisoma Waibrania 10:19 inasema hivi, basi ndugu, kwa kuwa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo tutakapoenda kuomba tunao ujasiri, kwa sababu kwanza nitaongoza maombi ya pamoja ya kuachilia damu ya Yesu kwenye vichwa vyetu, kama ambavyo tumeona kwenye neno la Mungu walipaka damu juu ya miimo ya milango. Kwa hiyo tunapaka damu ya Yesu juu ya vichwa vyetu, ili baada ya hapo tunao ujasiri wa kwenda kuombea huu mwaka mzima kwa damu ya Yesu. Tutanyunyiza kila mahali, mtu wa Mungu. Mimi nitaongoza huku na wewe utaomba. Hata kama kuna maeneo sitayataja, wewe unayajua, uko omba. Sema nanyunyiza damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, nyunyiza kwenye ardhi. Ukinyunyiza kwenye ardhi yako damu ya Yesu, utakapoenda kulima utapata mazao, kwa sababu ndani yake kuna uzima, kisha kuna uzima tele. Kwa sababu ukinyunyiza damu ya Yesu ndani ya huu mwaka, kwa mfano shetani anakuangalia anasema mwezi wa 9 hautafika, lakini mwanzoni mwa mwaka ulinyunyiza damu ya Yesu, Mungu atakuokoa. Kazi ya shetani nimekwambia ni kuchinja, ni kuharibu, ni kuua. Kwa hiyo ndani ya huu mwaka atahakikisha hivyo vitu vitatu anavitimiliza kwako. Sasa ili visifanikiwe, tunamuwai wapi? Tunamuwai mwanzoni mwa mwaka. Tunamuwai wapi? Kwenye lango la mwaka. Tunamuwai wapi? Kwenye malango yetu. Tunamuwai wapi? Kwenye mahitaji yetu, ili Mungu atakapoiangalia yale maombi yako akiyaona na damu. Kwa hiyo hata kama haukuomba sawa sawa, kuna namna Mungu atafanya vitu vyote viwe sawa na vitu vyote viweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nyanyua mikono yako hapo, nafahamu umenisikiliza. Tutaanza kunyunyiza damu ya Yesu kwenye ombi lako, ombi la kwanza na ombi lako la pili, alafu ombi la tatu la kuombea malango yetu yawe wazi. Tutaenda tena kuongoza maombi yetu ili tuweze kuwa salama. Nyanyua mikono yako, sema na mimi: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya damu yako usiku wa leo, nami nimeipokea.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya damu yako usiku wa leo, nami nimeipokea usiku wa leo, nami nimeiamini damu ya Yesu ambayo uliagiza ipakwe kwenye miimo ya milango, ili utakapopita, utakapoiona damu kwenye nyumba zetu, tuwe salama, tuwe salama.
Usiku wa leo nami nimeiamini damu ya Yesu ambayo uliagiza ipakwe kwenye miimo ya milango, ili utakapopita, utakapoiona damu kwenye nyumba zetu, tuwe salama, tuwe salama. Basi usiku wa leo ninaachilia damu ya Yesu juu yangu katika jina la Yesu.
Basi usiku wa leo ninaachilia damu ya Yesu juu yangu katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu kaa juu yangu, damu ya Yesu kaa juu ya kichwa changu, damu ya Yesu kaa kwenye mwili wangu, damu ya Yesu kaa kwenye nyumba yangu, damu ya Yesu kaa kwenye malango yangu, damu ya Yesu kaa kwenye jina langu, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu kaa juu yangu, damu ya Yesu kaa juu ya kichwa changu, damu ya Yesu kaa kwenye mwili wangu, damu ya Yesu kaa kwenye nyumba yangu, damu ya Yesu kaa kwenye malango yangu, damu ya Yesu kaa kwenye jina langu, katika jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu usiku wa leo juu yangu katika jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu usiku wa leo juu yangu katika jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu usiku wa leo juu yangu, ili ninapoomba niweze kuingia mbele zako kwa ujasiri.
Nanyunyiza damu ya Yesu usiku wa leo juu yangu, ili ninapoomba niweze kuingia mbele zako kwa ujasiri.
Baba, katika jina la Yesu naleta ombi la kwanza mbele zako la kunyunyiza damu ya Yesu kwenye huu mwaka.
Baba, katika jina la Yesu naleta ombi la kwanza mbele zako la kunyunyiza damu ya Yesu kwenye huu mwaka, nami nasimama kwenye huu mwaka wa 2025, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza
Nami nasimama kwenye huu mwaka wa 2025, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye huu mwaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya hii miezi 12. Nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya miezi 12 katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye huu mwezi wa kwanza. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye huu mwezi wa pili. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye huu mwezi wa tatu. Damu ya Yesu pita sasa kwenye miezi yangu. Damu ya Yesu pita sasa kwenye mwezi wa nne. Damu ya Yesu pita sasa kwenye mwezi wa tano. Damu ya Yesu pita sasa kwenye mwezi wa sita. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu ya upatanisho, damu ya Yesu ya ushindi, damu ya Yesu ya uweza. Ninainyunyiza kwenye lango langu katika jina la Yesu. Haya, nenda mbele za Mungu, omba ya kwamba unaachilia damu ya Yesu ndani ya mwezi wa kwanza mpaka wa sita.
Kwenye mwaka wa 2025 ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa kwanza, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa pili, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa tatu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa nne, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa tano, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa sita, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa saba, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa nane, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa tisa na mwezi wa 10 na mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Damu ya Yesu na iende, damu ya Yesu na iende, damu ya Yesu na ipite. Neno lako linasema hakuna kilichoanza pasipo damu, nami ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwanzo huu, nami ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye miezi hii, nami ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wangu wa kwanza, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye miezi yangu yote ndani ya mwaka 2025, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwaka huu, kwenye kila njia nitakayopita, damu ya Yesu ipite kwenye kila siku, kwenye majira na nyakati, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila wiki, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila masaa, nanyunyiza damu ya Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu. Rikamanda kabade, rianda kabade, oriakamasakataya, riko shanda kabadaya. Tunanyunyiza damu ya Yesu ndani ya huu mwaka. Oriakamanda kabade, oriakamanda kabade, orakamasakataya, oriamanda kabade, riakabasaka, oriakamanda kabade.
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ipite initangulie, ipite initangulie, ipite initangulia.
Damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita. Yanda kabasakataya, endelea kunyunyiza, endelea kuinyunyizia, endelea kuitaja damu ya Yesu ikae, damu ya Yesu ikae kwenye majira na nyakati ndani ya mwaka huu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye majira na nyakati, ninaachilia damu ya Yesu kwenye matukio yote, kwenye matukio yote ndani ya mwaka huu 2025.
Rika shakataya, oria masakataya, oria kamanda kabade, oria kamasaka, oria kamanda.
Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu ifunike siku zangu zote, damu ya Yesu ifunike miezi yangu yote, damu ya Yesu ifunike masaa yangu yote, kwenye kila saa nitakalotembea, damu ya Yesu ifunike kwenye kila saa nitakayotembea, damu ya Yesu ifunike kwenye majira na nyakati, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu.
Tunaitia damu ya Yesu. Ria masakataya, oria kamasaka, ora kamanda kabade, ora kamasakataya, ora kamanda kabade. Nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Akaramanda kabade, rikabasakataya, orakamanda. Endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu juu yako, achilia damu ya Yesu kwenye lango lako, achilia damu ya Yesu kwenye mwaka wako.
Damu ya Yesu na iende, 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 damu ya Yesu na iende.
Randa kababa, orakababa. Tunapaka kwenye miimo ya malango, tunapaka kwenye mamimo ya malango, tunapaka ndani ya huu mwaka, tunaipaka damu ya Yesu, tunaipaka damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunapaka damu ya Yesu, tunapaka damu ya Yesu, damu ya Yesu inayofuta makosa, damu ya Yesu inaondoa mashtaka, damu ya Yesu inaondoa hukumu, damu ya Yesu inaondoa ubaya, damu ya Yesu inaondoa mauti.
Napaka damu ya Yesu kwenye miimo ya milango, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye miimo ya malango, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye miimo ya milango, ili mharibu atakapopita asiharibu kwangu, asiharibu kwangu. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango, maana damu ya Yesu ndio ituwekayo salama. Nami nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango, malango yangu yatapitisha vile ambavyo Mungu amevikusudia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Randa kabababa, rakabashaka, rabasakata, rakamandaba. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Hii ni saa ya maombi. Ingia omba, ingia omba, mimina moyo wako kwa Bwana, umimine moyo wako kwa Bwana, nyunyiza damu ya Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, malango yangu utapitisha yaliyo ya Bwana, malango yangu utapitisha yaliyo ya Mungu, mapenzi ya Bwana yatapita kwenye malango yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huu ni mwanzo wa mwaka, huu ni mwanzo wa mwaka. Baba ametupa neema. Hakikisha unaachilia damu ya Yesu, hakikisha unapitisha damu ya Yesu. Randa baba baba, rakamanda kabade, rakamanda ba, oraka baba baba, ora baba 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 baba, oraka baba baba baba.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu.
Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu na iende, damu ya Yesu na iende, damu ya Yesu na iende, damu ya Yesu na ipite.
Randa kababa baba, mwezi wa kwanza mpaka wa sita, damu ya Yesu iende.
Erakana masakataya, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango langu, kwenye lango langu la uchumi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu ya afya, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu ya uzao, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi zangu, Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mawazo niliyonayo, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, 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 nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu.
Damu ya kwanza mpaka wa sita, damu ya Yesu simama, damu ya Yesu tapakaa, damu ya Yesu onekana, damu ya Yesu onekana, damu ya Yesu sikika, damu ya Yesu nena, nena kwenye malango, Ndani ya mwaka wangu. Riandaka orakamaba orababababa orababababa. Anza mwaka na Bwana. Hakuna lililoanza pasipo damu, hakuna lililoanza pasipo damu. Anza na damu ya Yesu, anza na damu ya Yesu. Nyunyiza hiyo damu, nyunyiza hiyo damu, nyunyiza hiyo damu, nyunyiza hiyo damu, nyunyiza, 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 mtu wa Mungu.
Ninatamka uharibu hatapita, ninatamka ubaya hautapita, ninatamka mabaya hayatapita, ninatamka mauti haitapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa baba, nanyunyiza damu ya Yesu kwa huyu mtu anayesikiliza, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hii familia, nanyunyiza damu ya Yesu kwa huyu baba, nanyunyiza damu ya Yesu kwa huyu mama, nanyunyiza damu ya Yesu kwa huyu binti, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hii ndoa.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu.
Hakuna lililoanza pasipo damu.
Ninatamka uharibifu hautapita, ninatamka uharibifu hautapita, ninatamka mapooza hayatapita, ninatamka mabaya hayatapita kwenye malango yangu, kwenye malango yangu mabaya hayatapita, mabaya hayatapita, mabaya hayatapita, harufu mbaya zitapita, harufu mbaya zitapita, mauti za kichawi hazitapita, mauti za kichawi hazitapita.
Baba, tunaanza na damu yako. Baba, tunaanza damu yako. Baba, tunaanza na damu yako. Baba, tunaanza na damu yako. Randa baba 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 raba baba baba raba baba baba baba. Omba kwa kumaanisha, nyunyiza hiyo damu ya Yesu, nyunyiza hiyo damu ya Yesu. Taja unavyoviona, taja unavyovitaka, nyunyiza, nyunyiza, nyunyiza damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inaenda, hiyo damu ya Yesu inaenda, hiyo damu ya Yesu inaenda, hiyo damu ya Yesu inaenda.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, kwenye malango yangu, kwenye malango yangu, kwenye malango yangu.
Raba baba baba raba baba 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 raba baba baba.
Nyoka utapita, nyoka utapita, nyoka utapita, nyoka utapita.
Yandakabade rabashakataya rashataya mande.
Rakana masakataya, erabababa, erabana masakataya, orakana masakataya.
Tunaanza na damu ya Yesu, tunaanza na Bwana. Huu ni mwaka 2025, huu ni mwanzo wa miezi kwetu, huu ni mwanzo wa miaka kwetu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu.
Tunanyunyiza damu, tunanyunyiza damu, tunamwaga damu, tunaimwaga damu.
Ile damu mbichi, ile damu ya mwana kondoo, erakana masakataya.
Rashata renda baba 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 raba baba baba raba baba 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 rakamasakataya orianda kababa riakamasakata oyakabasakataya riko ramanda kabare.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu. Ninatamka mapooza hayatapita kwa jina la Yesu.
Sema nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa sita, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa saba, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa nane, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa tisa, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa 10, katika jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa sita, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa saba, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa nane, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa tisa, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa 10, katika jina la Yesu.
Nainyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa 11, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa 12.
Nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa 11, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa 12.
Damu ya Yesu kaa ndani ya miezi yangu, damu ya Yesu kaa juu ya miezi yangu.
Damu ya Yesu kaa ndani ya miezi yangu, damu ya Yesu kaa juu ya miezi yangu.
Mwezi wa 7 mpaka wa 12, naachilia damu ya Yesu juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwezi wa saba mpaka wa 12, naachilia damu ya Yesu juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, nyunyiza damu ya Yesu ndani ya hiyo miezi.
Nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa saba, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa nane, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa tisa, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa 10, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa 11, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa 12.
Riakashakataya ramataka orakamandaya, vyote vinavyozaliwa ndani ya mwezi wa 7 kwa damu ya Yesu vinazaliwa. Vyote vinavyohitajika ndani ya mwezi wa 8 kwa hiyo damu ya Yesu vinafanikiwa. Oyakabababa riandakabababa, damu ya Yesu kwenye mwezi wa 9.
Napitisha damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Oyakatabaha, damu ya Yesu kwenye mwezi wa 10.
Napitisha damu, napitisha damu, damu ile ya mwana kondoo, napitisha damu kwenye malango ya mwezi wa saba, napitisha damu kwenye malango ya mwezi wa nane, napitisha damu kwenye malango ya mwezi wa tisa, napitisha damu kwenye malango ya mwezi wa 10, napitisha damu kwenye malango ya mwezi wa 11, napitisha damu kwenye malango ya mwezi wa 12.
Riakapayabaha oyandakabade riakabababa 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 oyakaparamane yandakabade rakamasakata riakabasakata riakabababa rakamamamamama rakabababa rakababababa rakababababa rabababababa rababababa rakababababa rakaba rabashata kwa damu ya Yesu.
Ninafuta kila matukio ya kipepo yaliyopangwa kwenye miezi, ninafuta kila kalenda za kipepo zilizoandikwa ndani ya miezi.
Rekotaya rekomandaka katakaramanda karabasata oyakabababa orakamandakaba oyakapasaka riakamanda rakamanda rakamandaka.
Rakana masakataya, ninafuta kila matukio ya kipepo yaliyopangwa yatokee kwenye maisha yangu ndani ya miezi, ninafuta kwenye malango ya kipepo, ninafuta kwenye malango yangu kila matukio ya kipepo, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Futa hayo matukio ndani ya miezi 12. Futa, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafuta taarifa mbaya kwa damu ya Yesu. Tunafuta mauti kwa damu ya Yesu.
Ninanyunyiza damu, ninanyunyiza damu kwenye malango yangu, kwenye malango yangu, kwenye malango yangu, kwenye malango yangu.
Tunafuta uovu. Riakabadaya oriakamasaka oyakamanda. Futa uovu, futa uovu kwa damu ya Yesu.
Ninatamka uovu hautapita kwenye malango yangu, ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninaufuta kila uovu ninaojua na nisiojua, ninaufuta kwenye malango yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ufute huo uovu unaoujua na usioujua, ufute kwa damu ya Yesu, ufute kwa damu ya Yesu. Omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba. Unatengeneza mwaka wako leo, unatengeneza maisha yako leo. Vyote vilizaliwa kwa umbo, pasipo yeye hakuna palichozaliwa, pasipo yeye hakuna vilizaliwa ndani ya damu yake.
Ninafuta kila uovu kwenye malango yangu, ninafuta kila uovu kwenye malango yangu, ninafuta kila uovu uliopangwa na adui upite kwenye Miezi, upite kwenye miezi, upite kwenye masaa, upite kwenye majira, upite kwenye sekunde.
Randa kababa rabababababa rabababababa rakamasakataya Kabasakata, kataa maisha mabaya, kataa taarifa mbaya, kataa mauti, kataa maovu, kataa taarifa mbaya, kataa kushindwa, kataa kuwekwa chini, kataa kubaki hapo hapo.
Ninaondoa, ninaondoa kila matukio, kila matukio ya kipepo kwenye masaa nitakayopita, kwenye majira nitakayopita, ninaufunika mwaka 2025 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yakabababababa rakamanda kabade rakamanda rakamasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tamka damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu.
Ninatamka damu ya Yesu inatufunika, ninatamka damu ya Yesu inatuweka salama, ninatamka damu ya Yesu inatufunika, ninatamka damu ya Yesu inatuweka salama.
Haya kabade, vinafanyika na kwambia, vinatokea na kwambia. Oya kapapa randa kabade rakamandaka rakabashaka rekomanda.
Nitapita Januari, nitaimaliza, nitapita mwezi wa pili, nitaumaliza salama, nitapita mwezi wa tatu, nitakumaliza salama, ninapita mwezi wa nne, ninakumaliza salama, ninapita mwezi wa tano, ninakumaliza salama, ninapita mwezi wa sita, ninakumaliza salama, ninapita mwezi wa saba, ninakumaliza salama, ninapita mwezi wa nane kwa damu ya Yesu, ninakumaliza salama, ninapita mwezi wa tisa, ninakumaliza salama, ninapita mwezi wa 10, ninakumaliza salama, ninapita mwezi wa 11 kwa damu ya Yesu, ninakumaliza salama, ninapita mwezi wa 12, ninakumaliza salama, ninapita 2025, ninakumaliza salama, ninapita na vyote nilivyo navyo, ninapita na familia yangu, ninapita na uzao wangu, ninapita na mahusiano yangu, ninapita na nyumba yangu, ninapita na uchumi wangu, ninapita na mali zangu, ninapita na ndugu zangu, ninapita na urithi wangu, ninapita na nguvu zangu, ninapita na nguvu zangu, ninapita na nguvu zangu, ninatamka na sasa imekuwa, ninatamka na sasa imekuwa, kwa damu ya Yesu, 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 ninapita na maombi yangu, ninamaliza salama, ninapita na mipango yangu, ninamaliza salama.
Nasema tunapita, nasema tunapita tena katikati yao, tena katikati yao. Yekorabababa, yekorabababa, yakarabababa, karanda kabade yanda kabababa jerabasaka ayakanda bade. Tunapita na kumaliza salama kwa damu ya Yesu. Ayakanda yapita huo mwezi, upite huo mwezi wa saba kwa damu ya Yesu. Yakataya randa kabade, randa kabade, randa kabade, randa kabade, randa kabade, ria kashaka paya aya baba baba ayaka ayakaramande. Pitisha vyote, pitisha vyote kwa damu ya Yesu. Randa kabade, randa kabade, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya kababa baba, randa kababa, rababa baba, rababa baba, rakataya oria kamanda kabade, ajanda kabade. Pita navyo, pita navyo. Ria kamasakataya, ria kamanda kabade. Beba vitu vyako ambavyo unataka viwe salama. Beba mahusiano, beba ndoa yako, beba uzao wako, pita nao, pita nao, beba vyote, beba vyote. Ria kamanda, usimwachie adui, usimwachie adui, usiviache nyuma. Hata kama mwaka jana ulikuwa mbaya, huu ni mwanzo wa miezi kwetu, huu ni mwanzo wa miaka kwetu. Tabiri mwaka wako, kutabirie mwaka wako. Nyunyizia damu ya Yesu, ndani yake umo uhai, ndani yake umo ushindi, ndani yake umo uhai, ndani yake umo uzima, ndani yake kuna nguvu, ndani yake kuna mamlaka. Yanda kababa baba, randa baba baba, yanda kababa baba, rakashakata. Endelea kuomba, usiache. Nyunyiza hiyo damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza hiyo damu ya Yesu.
2025 nimekupita na nimekumaliza, nimekutembea na nimemaliza, nimeishi ndani yako na nimemaliza.
Yakababa ramanda kabade rakababa baba rababa baba rababa baba rakaba oyakaya oyamanda.
Ninatamka mwanzo mpya kwangu, ninatamka mwanzo mpya kwangu, ninatamka mwanzo mpya kwangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mwanzo mpya kwa damu ya Yesu, miezi mipya kwa damu ya Yesu, wiki mpya kwa damu ya Yesu, siku mpya kwa damu ya Yesu, masaa mapya kwa damu ya Yesu, sekunde mpya kwa damu ya Yesu.
Ninafunika vyote vilivyo vyangu kwa damu ya Yesu, ninafunika vyote vilivyo vyangu kwa damu ya Yesu.
Yanda baba randa baba randa baba raba baba ayakapaya ayababa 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 ayababa.
Siachi kitu nje, siachi kitu nje, siachi kitu nje, siachi kitu nje. Ninafunika kwa damu ya Yesu, ninafunika kwa damu ya Yesu, ninafunika kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ayamande, ufunike huo mwaka.
Rakana masakataya, nafunika mwaka kwa damu ya Yesu, naufunika mwaka wangu kwa damu ya Yesu, naufunika mwaka wangu kwa damu ya Yesu, nafunika miezi yangu 12 kwa damu ya Yesu, nafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu, nafunika wiki zangu kwa damu ya Yesu, nafunika mipango yangu kwa damu ya Yesu, nafunika maombi yangu 12 kwa damu ya Yesu.
Sema nafunika mwaka kwa damu ya Yesu. Na ufunika mwaka wangu kwa damu ya Yesu. Na ufunika mwaka wangu kwa damu ya Yesu. Nafunika miezi yangu 12 kwa damu ya Yesu. Nafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nafunika wiki zangu kwa damu ya Yesu. Nafunika mipango yangu kwa damu ya Yesu. Nafunika maombi yangu 12 kwa damu ya Yesu. Randa kabababa, funika miezi yako, funika majuma yako, funika maombi yako yote, funika haja ya moyo wako, funika nafsi yako, funika akili zako.
Rakana masakataya, ninafunika miezi yangu kwa damu ya Yesu, ninafunika maombi yangu kwa damu ya Yesu, ninafunika miji yangu kwa damu ya Yesu, ninafunika nafsi yangu kwa damu ya Yesu, ninafunika akili zangu kwa damu ya Yesu, ninafunika fikra zangu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Yekapa ya manda rakabasakataya orakamanda kaba oyakaparamani oyakaramani, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, weka mkono wako kichwani. Randa kaba shakataya. Malengo na mipango iko kwenye vichwa vyetu. Hii karamanda kabade. Kwa damu ya Yesu tunataka kuzaa mipango mapya. Kwa damu ya Yesu tunataka kuzaa mbinu mpya. Kwa damu ya Yesu tunataka kuzaa mapenzi ya Mungu. Sema, kwa damu ya Yesu nafunika akili zangu.
Kwa damu ya Yesu nafunika akili zangu, kwa damu ya Yesu nafunika uweza wangu, kwa damu ya Yesu nafunika kufikiri kwangu, kwa damu ya Yesu nafunika
Kwa damu ya Yesu nafunika uweza wangu. Kwa damu ya Yesu nafunika kufikiri kwangu. Kwa damu ya Yesu nafunika maono yangu.
Kwa damu ya Yesu nafunika akili zangu. Kwa damu ya Yesu natamka niko huru. Kwa damu ya Yesu nafunika macho yangu. Ndani ya mwaka huu nitaona mapenzi ya Bwana. Ndani ya mwaka huu nitaona sawasawa na Mungu anavyotaka nione. Kwa damu ya Yesu akili zangu hazitashikiliwa na watu tena. Kwa damu ya Yesu nakomboa akili zangu. Kwa damu ya Yesu nakomboa kufikiri kwangu. Kwa damu ya Yesu nakomboa mawazo yangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakomboa fikra zangu. Kwa damu ya Yesu nakomboa maamuzi yangu. Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Weka vidole vyako kwenye masikio. Watu mmezoea kusikia mabaya, watu mmezoea kutokujiamini. Sema kwa damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio yangu, natamka nitasikia cha Bwana. Kwa damu ya Yesu nanyunyiza kwenye masikio yangu, natamka nitaisikia sauti ya Bwana, nitasikia neno la Bwana lililo sahihi, lililo sahihi. Kwa damu ya Yesu inapita kwenye masikio yangu. Sitasikia sauti za shetani, sitasikia kelele za watu, sitasikia ubaya, sitasikia uovu, katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako kwenye moyo, sema kwa damu ya Yesu nanyunyiza kwenye moyo wangu. Damu ya Yesu ikae kwenye moyo wangu, moyo wangu uko salama kwa damu ya Yesu. Ndani ya huu mwaka moyo wangu utaweza kubeba mambo, moyo wangu utaweza kufanya maamuzi, moyo wangu utaweza kuambatana na Bwana. Kwa damu ya Yesu ninakata kila nadhiri za kipepo kwenye moyo wangu, hazitaenda na mimi ndani ya mwaka huu 2025. Ninakata kila mipango isiyofaa ndani ya moyo wangu ambayo nilikuwa naiamini na haikuwa ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye akili zako, nyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio yako, nyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wako. Randa baba baba baba, oya karanda kabadaya, oria kamanda kabade, oria kamasaka, oria manda kabade, oria kama mama mama, orakamanda kabade, yanda kabababa, orakamande, jekoramanda. Utakuwa na akili njema, utaweza kufanya maamuzi, utaweza kukataa maovu, utaweza kukataa maovu. Randa baba baba, randa kababa, nyunyiza damu ya Yesu ndani ya huu mwaka huu. Oya baba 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 baba, orakamanda kabade, oya karakamanda kabade, katika jina la Yesu. Endelea kuomba usiache, endelea kuomba usiache. Haya baba baba, itaje hiyo damu ya Yesu. Damu ya Yesu inasikia. Oya kamanda baba, ora baba baba baba, ora baba baba baba, ora baba baba baba. Vinatokea, vinabadilika, vinatokea, vinakuwa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Oya kama mama mama, oraka baba baba baba, oraka mama mama, oraka baba baba, ora baba baba baba, oya karabasa, oya kataya, ayamanda kabade, ora baba baba baba, ora baba baba. Hata kama huwezi kuomba, sema nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu. Ayataya mande, oya karaba baba, ayakaramande, ora baba baba, ora baba baba baba, ayakarababa. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye hatua zako ndani ya mwaka huu. Oya kamanda ya, utapiga hatua sawa sawa na neno la Bwana. Oya kapa, oramanda kabade, oramanda kabade, oya karaka karama baba baba, ayakarababa baba, yanda kabade, rashata rababa baba, randa kababa baba baba, ayakarasha, oramanda kababa, orababa baba, orakamanda. Hatutazaa hasara kwa damu ya Yesu, hatutazaa huzuni kwa damu ya Yesu. Ayakaramanda, hatutapoteza kitu, hatutashindwa vita. Oya karamanda, ayakamaramanda, aya baba baba, aya baba baba.
Haya karamando, katika jina la Yesu Kristo.
Nanyunyiza damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Sasa twende tukaombe ombi jingine, ili ombi la tatu ambalo linasema omba malango yako yawe wazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kabla sijaomba, nataka nikusomee neno la Mungu kwa ufupi ambalo linatoka kwenye Isaya 60 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Kwa hiyo hii 2025, mtu wa Mungu unayenisikiliza, malango yako yanatakiwa kuwa wazi. Kwa nini yawe wazi? Anasema hivi, hayatafungwa mchana wala usiku. Kwa nini hayafungwi? Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu 2025 malango yako yanatakiwa kuwa wazi ili utajiri wako uweze kupita kwenye malango yako, ili vitu unavyovihitaji viweze kupita kwenye malango yako, ili mali zako, ahadi ambazo Bwana amekupa, nguvu ambazo unazitumia, maombi ambayo unayaomba yaweze kupita kwenye malango yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nyosha mikono yako juu, alafu shikilia maombi yako yale 12, alafu shikilia na mipango yako ambayo umeiandika, malengo yako ambayo umeandika, ndio tunataka yapite kwenye hili lango letu, sawa sawa na neno la Bwana la Isaya 60:11. Mungu amesema malango yetu yatakuwa wazi daima, yatakuwa wazi mchana na usiku. Kwa hiyo unatakiwa kupata kazi mchana, unatakiwa kupata kazi usiku. Uchumi wako unatakiwa kuongezeka mchana, unatakiwa kuongezeka usiku. Afya yako inatakiwa kuwepo mchana, inatakiwa kuwepo usiku. Utajiri unatakiwa kuwepo mchana, unatakiwa kuwepo usiku. Ndoa, mahusiano, watoto, mali, uchumi, chochote unachokitaka kinatakiwa kupatikana, kwa sababu ndani ya mwaka huu malango yetu yanakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu,
Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili la Isaya 60 mstari wa 11. Na Bwana umesema ya kwamba malango yangu nayo yatakuwa wazi daima ndani ya mwaka huu ya 2025. Neno lako linasema malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuniletea utajiri wa mataifa. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru ya kwamba malango yangu yawe wazi kwa damu ya Yesu. Malango yangu yawe wazi mchana kwa damu ya Yesu. Malango yangu yawe wazi usiku kwa damu ya Yesu. Na ninatamka maombi yangu 12 yatajibiwa ndani ya lango langu. Majibu ninayotaka kuyaona yatapita ndani ya lango langu. Malengo, mipango ninayoitaka itapita ndani ya lango langu katika jina la Yesu. Itapita mchana katika jina la Yesu, itapita usiku katika jina la Yesu. Na kila anayetakiwa kupita kwenye malango yangu ili kuleta mali zangu, ninatamka apite sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malango yangu yako wazi mwezi huu wa kwanza, malango yangu yako wazi mwezi huu wa pili, malango yangu yako wazi mwezi huu wa tatu, malango yangu yako wazi mwezi huu wa nne, malango yangu yako wazi mwezi huu wa tano, malango yangu yako wazi mwezi huu wa sita. Nitapokea kutoka kwa Bwana, nitapokea kutoka mahali kote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika mtapita kwenye malango yangu, mtatoka kwenye malango yangu, na kila ubaya uliokuwa ndani ya malango yangu ninaamuru kwa jina la Yesu utoke sasa, utoke sasa. Uovu toka kwenye malango yangu, ushirikina toka kwenye malango yangu, uganga toka kwenye malango yangu, uonezi toka kwenye malango yangu, ukiwa toka kwenye malango yangu, uzinzi Toka kwenye malango yangu. Addiction, toka kwenye malango yangu. Ujinga, toka kwenye malango yangu. Ushamba, toka kwenye malango yangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mauti, toka kwenye malango yangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwezi wa kwanza mpaka wa sita, natamka malango yangu yako wazi, yako wazi, yako wazi. Naingiza uzima ndani ya malango yangu, naingiza uhai ndani ya malango yangu, naingiza ushindi ndani ya malango yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naingiza harufu njema ndani ya malango yangu, ndani ya malango yangu, ndani ya malango yangu. Waganga, watu wenye nia mbaya, maneno ya laana yaliyotamkwa juu yangu wakati mwaka unaanza, ninayatoa nje ya malango yangu katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba, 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 omba.
Ninasukuma nje kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwenye malango yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninasukuma nje, ninasukuma nje kila maneno yaliyotamkwa wakati mwaka unaanza juu yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninatamka malango yangu yatakuwa wazi daima. Ninatamka mchana malango yangu yatakuwa wazi kwa damu ya Yesu. Ninatamka usiku malango yangu yatakuwa wazi kwa damu ya Yesu.
Malango yetu yako wazi, malango yako yako wazi.
Ninatamka malango yangu hayatafunga.
Utajiri utapita, maisha mazuri yatapita, afya njema itapita, wokovu utapita.
Ninatamka utajiri utanifuata. Ninatamka uchumi mzuri utanifuata.
Hayataya manda bahaya oriakanda ya manda.
Ninatamka uchache hautapita kwenye malango yangu.
Sema katika jina la Yesu, natamka mwezi wa saba malango yangu yako wazi.
Katika jina la Yesu natamka mwezi wa saba malango yangu yako wazi.
Natamka mwezi wa nane malango yangu yako wazi.
Natamka mwezi wa nane malango yangu yako wazi.
Natamka mwezi wa tisa malango yangu yako wazi.
Natamka mwezi wa tisa malango yangu yako wazi.
Natamka mwezi wa 10 malango yangu yako wazi.
Natamka mwezi wa 10 malango yangu yako wazi.
Natamka mwezi wa 11 malango yangu yako wazi.
Natamka mwezi wa 11 malango yangu yako wazi.
Natamka mwezi wa 12 malango yangu yako wazi.
Natamka mwezi wa 12 malango yangu yako wazi.
Maombi yangu yote 12 ninayoyaomba yanajibiwa ndani ya malango yangu.
Maombi yangu yote 12 ninayoyaomba yamejibiwa ndani ya malango yangu.
Majibu yangu yanapita ndani ya malango yangu.
Majibu yangu yanapita ndani ya malango yangu.
Ninatamka mipango yangu inapita ndani ya malango yangu katika jina la Yesu.
Ninatamka mipango yangu inapita ndani ya malango yangu katika jina la Yesu.
Nakataa uongo kwenye malango yangu, nakataa uovu kwenye malango yangu, nakataa dhambi kwenye malango yangu, nakataa kuonewa kwenye malango yangu katika jina la Yesu.
Nakataa uongo kwenye malango yangu. Nakataa uovu kwenye malango yangu. Nakataa dhambi kwenye malango yangu. Nakataa kuonewa kwenye malango yangu katika jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango langu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango langu la mwaka huu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango langu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la mwaka huu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yanda bashakataya, omba, omba, omba.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu.
Rekomanda kabade randa kabababa.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu.
Nyunyiza hiyo damu ya Yesu, nyunyiza hiyo damu ya Yesu.
Ninatamka malango yangu hayatakuwa ukiwa.
Rikataya taya randa bashaka oya karamandaka oya karamanda kabaya oraka masakataya oya karamandakaya yanda kabadaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Natamka malango yangu hayatakuwa ukiwa. Natamka malango yangu hayataomboleza. Natamka malango yangu yatapitisha uzima, yatapitisha furaha, yatapitisha mafanikio katika jina la Yesu.
Oya karamanda, oya karamanda, aya kayama katika jina la Yesu.
Natamka malango yangu yatapitisha utajiri. Napitisha malango yangu hayatapitisha uchache.
Oya ndakababa baba emanda kabaya, ojakaya, oya karamanda, oya karamanda, oya kataya manda, oya karamanda, oya ndakababa, oya karamanda, oya karamanda, oya karamanda, oya karamama, oya karamanda, oya karamanda, oya karababa, oya karababa, oya karamanda, oya mandaya.
Uchache hautapita, umasikini hautapita, mauti hautapita. Natamka malango yangu yamefunikwa kwa damu ya Yesu. Malango yangu yamefunikwa kwa damu ya Yesu. Natamka lango langu la 2025 limefunikwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wanakuja kututafuta.
Vinyamkera havitapita, wachawi hamtapita, wabaya hamtapita, waua ndoto hamtapita, waua maono hamtapita, wazima nyota hamtapita kwenye malango yangu katika jina la Yesu.
Oya shata, ozandaka, oya karamanda, oya karaba, oya manda kabade, oya karama, aya kayaya, oya dayaka, katika jina la Yesu. Aya ndakarama. Sema katika jina la Yesu, waua maono hawatapita kwenye malango yangu katika jina la Yesu.
Waua maono hawatapita kwenye malango yangu katika jina la Yesu.
Waua ndoto hawatapita kwenye malango yangu.
Waua ndoto hawatapita kwenye malango yangu katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Wezi hawatapita kwenye malango yangu.
Wezi hawatapita kwenye malango yangu.
Wanyang'anyi hawatapita kwenye malango yangu.
Wanyang'anyi hawatapita kwenye malango yangu.
Wafitinaji hawatapita kwenye malango yangu.
Wafitina hawatapita kwenye malango yangu.
Wambea hawatapita kwenye malango yangu.
Wambea hawatapita kwenye malango yangu.
Maripyoto hawatapita kwenye malango yangu.
Maripyoto hawatapita kwenye malango yangu.
Wabeba irizi hawatapita kwenye malango yangu.
Wabeba irizi hawatapita kwenye Yangu.
Wapiga manyanga hawatapita kwenye malango yangu.
Wapiga manyanga hawatapita kwenye malango yangu.
Wapiga ramli hawatapita kwenye malango yangu.
Wapiga ramli hawatapita kwenye malango yangu.
Wakaaji kwenye vigoda, wanaosema maneno kwenye njia panda, wanaotema mate chini, rianda kabade, hawatapita.
Wakaaji kwenye vigoda, wanaosema maneno kwenye njia panda, wanaotema mate chini, hawatapita kwenye malango yangu.
Nasema hawatapita.
Nasema hawatapita, natamka hawatapita, natamka hawatapita, natamka hawatapita.
Tamka hawatapita. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oya basaka, oya taya, oya ndakabade, aya ndakabade, oya kapaya taya, oya karabababa, oya karataya, oya ndakabababa, oya katayama, oria kamanda, oya karamanda kabade, katika jina la Yesu.
Waiba nyota hamtapita kwenye malango yangu. Natamka hamtapita, natamka hamtapita, natamka hamtapita kwenye lango langu. Natamka hamtapita kwenye uchumi wangu. Natamka hamtapita kwenye maisha yangu. Natamka hamtapita kwenye afya yangu. Natamka hamtapita kwa jina la Yesu.
Oya ndakaba. Sema Baba, katika jina la Yesu napitisha haki kwenye malango yangu, napitisha haki kwenye malango yangu, napitisha nuru kwenye malango yangu, napitisha nuru kwenye malango yangu.
Baba, katika jina la Yesu, napitisha haki kwenye malango yangu, napitisha haki kwenye malango yangu, napitisha nuru kwenye malango yangu, napitisha nuru kwenye malango yangu.
Kila ukweli utajulikana ndani ya mwaka huu ya 2025, kwa sababu Bwana amekaa kwenye malango yetu.
Kila ukweli utajulikana ndani ya mwaka huu wa 2025, kwa sababu Bwana amekaa kwenye malango yetu.
Kila lililo sirini litawekwa wazi ndani ya mwaka huu kwenye malango yetu, kwa sababu Bwana amekaa kwenye malango yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kila lililo sirini litawekwa wazi ndani ya mwaka huu kwenye malango yetu, kwa sababu Bwana amekaa kwenye malango yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, nami natamka mwaka huu niko salama, mwaka huu ninao ushindi, mwaka huu nitakuona wewe kwenye malango yangu, kama ambavyo nimeanza na wewe, basi Bwana nitamaliza na wewe.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Nami natamka mwaka huu niko salama, mwaka huu ninao ushindi, mwaka huu nitakuona wewe kwenye malango yangu, kama ambavyo nimeanza na wewe, basi Bwana nitamaliza na wewe.
Ninatamka majaribu yasiyo na sababu hayatapita kwenye malango yangu, katika jina la Yesu.
Ninatamka majaribu yasiyo na sababu hayatapita kwenye malango yangu, katika jina la Yesu.
Ninatamka sitakaa mahali wanitakiao maadui zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka sitakaa mahali wanitakiao maadui zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mshukuru Bwana mahali ulipo.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Ayanda kabade yakataramande jekotoriamande rakamanda kabade rekoma shakataya randa kabade.
Asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, asante Mungu mwaminifu, asante kwa kukaa kwenye malango yangu, asante kwa uaminifu wako.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Oh, asante kwa ajili ya mwaka 2025, maana makubwa yatazaliwa kwangu, maana neema itaonekana kwangu, maana nuru itang'aa kwangu, maana manono yatatoka kwangu.
Jekotaramanda kabade rakamanda kabadaya. Amen. Rikomanda kabade ekaramanda. Amen. Amen. Mshukuru Mungu. Amen. Mshukuru, shukuru.
Ninakushukuru Bwana kwa sababu mazuri yatasikika kwangu, maana habari njema zitasikika kutoka malango yangu.
Yakataya yenda kabarama sakata rakama sakata yekoriamanda. Amen.
Ninakushukuru Bwana, maana kwangu itakuwa heri, maana kwangu itakuwa heri, maana kwangu yatazaliwa mema.
Yakarama saka yekoriamanda. Amen. Amen. Rakatayamanda. Amen.
Ninakushukuru Bwana, maana utajiri utanijia, maana manono yatanitafuta, maana kazi njema itanifuata.
Jekoramanda kabade oyakaramanda kabade oyakaramasakata orakamanda kabade jekoramasakataya karamanda kabadaya oyakaramasaka.
Oh, ninakushukuru mwaminifu, asante kwa ajili ya 2025, maana nimeutembea, maana nimeuishi, maana nimeumaliza, nami nitachanua na kustawi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Oyakaramanda makaramande.
Bwana Yesu nakushukuru.
Ndani yake tunaenda, ndani yake tunaishi, ndani yake tunakuwa na uhai wetu.
Amen. Nakuwa na uhai wetu. Amen.
Kama unasikia sauti na hujaokoka, ni muhimu sana. Maombi haya yote ni bure kama hautaamua kuokoka. Na kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni kumpa Yesu maisha yako, kuamua Yesu aingie kwenye maisha yako, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama utaamua na utakubali, basi fuata sala hii pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Nimesikia habari zako, nami nimekupokea, nami nimekukubali.
Nimesikia habari zako, nami nimekupokea, nami nimekukubali.
Leo hii Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wangu.
Leo hii Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wangu.
Leo hii Bwana Yesu, nimekukiri wewe ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo hii Bwana Yesu, nimekukiri wewe ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nami leo Bwana namkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote.
Nami leo Bwana namkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote.
Ninajitoa kwako Mungu wangu, nikutegemee wewe, nikutumikie wewe kwa uaminifu wote hadi nitakapokufa, katika jina la Yesu.
Ninajitoa kwako Mungu wangu, nikutegemee wewe, nikutumikie wewe kwa uaminifu wote hadi nitakapokufa, katika jina la Yesu.
Nafuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Nafuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi kwa kusema hivyo utakuwa umeokoka. Kipindi hiki ni saa ya maombi. Ndugu unayenisikiliza, tunakukaribisha sana. Kama hauko kwenye magrupu yetu, basi endelea kujoin na ukatupigia kwa namba 0716052202. Narudia tena 0716052202, nasi tutakuunga kwenye grupu letu na tutaendelea kuomba kwa pamoja, na Mungu hakubariki.
Amen.
Amen.
Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu yenye nguvu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu yenye ukombozi, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu yenye mamlaka yote.